Mi natafuta mchumba na nataka mtu mwenye ako serious na maisha, understanding, mwenye anapenda Mungu.
Mhm. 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 Mhm.
Okay, katika mwili naona uko sawa, unabebeka, si ndio? Sababu mimi naupenda mahaba sana, yeah, napenda mahaba sana. Sasa na wewe unaangalia nini kwa mwanaume?
Mimi nataka mtu mwenye nikipata tutakuwa tunaweza kuelewana, mtu honest, mtu understanding, mtu atakuwepo kila wakati, si kuja tu na kutoweka.
Asiende kazi ama?
Si asiende kazi ama nini. As in, kuna wale wanakuja wana appear then they disappear, ama mtu anakuja ana appear for this week, then next week amepotea, then next week hiyo ingine amerudi. Kama hiyo sasa, hiyo staki.
Kwa hivyo labda tukielewana leo, kenye unajaribu kusema unaweza kubali to move in pamoja?
Simaanishi hivyo haswa, lakini namaanisha najaribu kusema as in be there, be there, be there physically, as in unifanye nikuwe nasikia niko na mtu cha kweli, si ile unakuja tu alafu unapotea, then I'm like, so am I really dating ama am I dating myself?
Oh, nimekupata.
Kitu kama hiyo sasa ndo.
Okay, umeongea point poa, sababu mimi kazi zangu ni za kutoka toka muda mwingi, lakini si ati natoka kwa muda mrefu, naweza toka kwa kama wiki moja alafu nirudi, lakini si tukikeep in touch kwa simu iko sawa.
Eh, hiyo iko sawa, bora tu uko. Si unajua kuna wale wenye wanakuja, mtu ananyamaza, anapotea like one week, then anarudi tena after like 2 weeks.
Oh, anakunyamazia.
As in hadi unabaki ukishangaa kweli na date ama najidate, as in unabaki tu na maswali. Kitu kama hiyo ndo sitaki.
Nice. Kitu kingine unachoangalia?
Kitu ingine ninachoangalia ni honesty. Mtu akuwe tu, usikuwe tu na lies, mauongo mauongo zingine hata hazi make sense. Mtu anakudanganya, anakudanganya, anakukoroga mpaka kama anapika ugali na inaiva. Sasa hizo mauongo sasa nazo sitaki.
Ala. So we afadhali uambiwe tu kweli, afadhali nije nikwambie.
Ili tu uniambie tu kweli, si kuja alafu unanikatia, alafu uko na mtu, alafu uko zile za oh, unakaa hivi sijui nini nini, we can make maybe good couples, then unanifanya hadi na fall in love, then wewe unajua kenye unataka, so alafu ukishapata kenye unataka unapotea. Sasa utakuwa umeniacha mimi na maumivu. Sasa pia hiyo sitaki. Sasa heri mtu tu aseme ukweli, kama ni hivi nataka hivi hivi, ndo na alafu mimi nitaamua nataka aje, alafu sasa nitakwambia. Lakini ile yenye unakuja tu alafu mtu amekwambia mauongo hadi sasa baadaye unabaki tu na regret.
Okay. Okay, mimi sahii I'm single. Ndo maana niko hapa. Sijakuja hapa kutafuta eti fun. Nimekuja hapa kutafuta mwanamke ambaye tutajenga naye family, alafu napenda watoto actually. So nataka mwanamke mwenye atakuwa ako ready kunizalia. Mwanamke mwenye sitaki watoto sijui ati wawili tufunge zi. Me I'm an African man.
Ah, so unataka wangapi?
Ah, tano tuendelee. Yaani ile ikiwa chini sana tano hapo. Sijui kama wewe view yako ya hiyo ni gani.
Ah, watoto si shida, bora mtu anaweza kuwalea.
Mimi I have a female BFF. Na nasikia kuna wanawake wengi wanachukiaga hiyo kwa mwanaume. Will you be okay with that?
Female, hakuna shida na female BFFs kama hawafichwi. Lakini kuna watu wanakuwa na female besties, then there's something more beyond this bestie.
Ah, huyo siwezi mficha.
As in unapata mtu ni bestie yes, lakini bestie yenye hadi unabaki ukishangaa huyu bestie ni bestie wa aina gani.
Ni ile best, yeah. Oh.
So hizo nazo si poa, lakini kama ni bestie yenye, as in bestie mwenye wewe unaweza kuwa na yeye, mi nikuwa hapo ni sawa. Lakini unajua kuna watu wako na mabestie, wewe unaweza kuwa na wao hapo, lakini when your girlfriend is around hutaki wakuwa hapo wote watatu, kwa sababu kuna zile maneno zenye unaweza ongea nazo bestie, lakini hautaweza kuongea nazo girlfriend, ama kama huwa mnasengenya girlfriend yako na bestie, hamtaweza kusengenya, unaona?
Watatu. Ah.
Sasa hiyo nayo si poa.
Kabisa. Okay, what are your hobbies?
Napenda kusoma soma, napenda storytelling,
Okay.
na napenda nini? Yeah, na kuwatch Watch hizi vitu kama Nigerian movies hivi huwa zina inspire sababu most of them zinakuwa zinahusisha mambo za familia. Alafu utakuwa tu unaona venye marriages huwa zina end up, vile watu wana date, then what happens in marriage, what makes people break up, ama as in what happens there ni vitu zina happen in real life.
Real life.
Yeah, vitu kama hiyo.
So, okay, what do you do?
I'm a student currently. Lakini nimekuwa nashona mats. Namaliza shule December. Nimekuwa nikicollect, nafanya education. So hizi kazi za kama hizi za data collecting zikikuja, I do go like juzi I've been to Isiolo. Tulikuwa tuna collect data za EGMA kama hiyo project ya early grade mathematics za grade 2 hizo.
Yeah, sure.
So and we're looking forward to more like hizo data collecting zikikuja juu kuna zenye tusha promisiwa and that will be okay with me. Alafu kuna pia kazi za online za app, hizo nazo niko nazo. As in okay, modeling I've tried lakini si inafika point una give up juu vitu zinahitajika unajua pia inahitaji capital kwa sababu wanaitisha vitu mingi.
Me, I thought you were a model. Mi ni model na mi train models pia. Najua iko na changamoto zake. Naona tukiwa pamoja tunaweza hata tukahit social media yani vizuri because you have a perfect body.
Thanks.
You have a perfect smile. We ni mrembo. Yeah, basically I like you.
Thank you.
And I'm hoping this won't be our last date.
Yeah, I'm hoping so too.
So mimi so far ni kitu gani unaweza sema ni change? Kitu gani unaweza sema unaweza nipatia max? Yeah.
Okay, napenda venye unaongea as in you're not introverted. Unajua kuna watu unakaa na wao introverts, then as in introverts kila mtu atakuwa tu dunia yake kwa sababu mimi napenda kuongea, hiyo nayo sitaficha. Napenda kuongea sana na naweza ongea sana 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 sana, si kidogo.
Okay, me I'm an introvert, but I'm a fun introvert.
You're an introvert. Oh, then that's fine.